Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Naam, kwanza kabisa nipende kutoa pole kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini muziki wa singeli wa hapa Tanzania kwa kumpoteza kijana almaarufu kama Mejakunta ambaye alikuwa ameanza kuchipukia kabisa na muziki wake ulikuwa umeshaanza kuonekana na nini kinachofanyika alikuwa ameshaanza kuonekana. E bwana, Mejakunta aliyepata ajari akielekea Tanga kuelekea katika show yake ya muziki mnene ambayo inaandaliwa na Efm Radio na Etv. E bwana, nipende kutoa pole pia kwa wasanii kwa kufikwa na msiba huu, hususani pia wasanii wa singeli. Naam, inaripotiwa kwamba waliokuwepo ama wasanii waliokuwepo eneo la tukio ni pamoja na msanii Madee na Manfongo ambao waliwahi katika eneo la tukio na kumharakisha kabisa Mejakunta hospitali. Lakini kufikia muda wa jana asubuhi, meneja wake @Gmaker aliweza kuposti hali ya Mejakunta inaendelea vizuri hadi ilipofika usiku na ameweza kututoka kijana wetu Mejakunta. Mungu ailaze mahali pema peponi. Amen. E bwana, tukiachana na issue hiyo, issue nzima kama unaweza kukumbuka kifo cha Sharo Millionaire ambaye na yeye alikuwa ni msanii ambaye ameanza kuchipukia na nyota yake ilikuwa imeanza kung'aa, ambaye na yeye aliweza kupata ajari maeneo ya Tanga akielekea Tanga. Ajari hii imeweza kufananishwa na ya Sharo Millionaire ambaye naye tuliweza kumpoteza hivi hivi. Na kitu kingine ambacho kinaweza kusisimua mioyo ya watu wengi ni kutokana na ile hali ya wawili hawa ambapo ufanani wao wa ajari, lakini pia maisha yao kwamba ndo kipindi cha kuanza kuyavuna yale matunda ya vipaji vyao, lakini at the same time tunawapoteza. E bwana, ni siri gani iliyopo katika ajari hizi na ni nini kinaendelea Tanga katika safari za Tanga? E bwana, nimeamua ni share na wewe issue hii uweze kunipa maoni yako huko katika upande wa comment section, tuweze kushare na kubadilishana idea. Je, ni mawazo potofu walionayo wananchi kwa habari hizi ama ajari hizi za kuelekea Tanga na kupoteza wasanii? Mfano kama tulivyokuona Mejakunta ameweza kupotea, lakini Sharo Millionaire at the same time tuliweza kumpoteza katika ile ile njia. E bwana, ni kushukuru ambaye usha subscribe, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukuambia asante. R.I.P Mejakunta, R.I.P Sharo Millionaire. Asante.